Sasa pana hukumu hapa, na mwanamke akitaharika kutokana na hedhi au nifasi kabla ghurubi shams, kabla ya kuzama jua, lazima an tusalli adh-dhuhra wal asra, kutamlazimu huyo mwanamke kuiswalia dhuhuri na alasiri min hadha al-yawm, za siku hii ataziswali maadamu jua lijazama na ametaharika, muda wa magharibi bado, hiyo ni fursa aswali ya dhuhuri yake na alasiri yake. Maadamu ni mwenyeji ataswali kamili, mutimma, ataswali 4 kwa 4. Waman tahurat minha waman tahurat minhuma, na yule atakayetaharika na viwili hivyo, alhaidh wan nifas, kabla tulu'i alfajri, kabla ya kuchomoza alfajiri. Ina maana bado ni usiku, alfajiri ya kweli haijachomoza, bado ni usiku. Akataharika kabla ya kuchomoza alfajiri, lazima kutamlazimu mwanamke huyo an tusalli almaghrib wal isha min hadhihi al-laila, aswali magharibi na isha ya usiku huu, usiku ambao bado alfajiri yake haijafanyaje, haijachomoza. Naam, kwa sababu amediriki wakati wa as-salawatu al-layliya, zile swala za usiku. Maadamu alfajiri ya kweli haijachomoza, wakati wa kuswali isha upo, Kama wakati wa kuswali isha upo, basi na wakati wa magharibi utakuwepo kwa dharura. Alis kadhalik ataswali. Kisha anasema Sheikh Al-Fauzan, lianna waqta as-salati athaniya waqtun lis-salati al-ula fi hali al-udhri. Jayyid. Lianna waqta as-salati athaniya, kwa sababu hakika wakati wa swala ya pili, waqtun lis-salati al-ula, ndio huo huo wakati wa swala ya kwanza, fi hali al-udhri, katika hali ya dharura. Ina maana mtu aliyodiriki wakati wa mwisho wa swala za mchana, kadiriki wakati wa mwisho wa alasiri huko kubela al-ghurub, Kama utadiriki wakati huo, basi huo huo ndio wakati wa swala ya mwanzo. Ukadiriki wakati wa mwisho wa salatul isha, yani kabla tulu'i al-fajr as-sadiq, basi maadamu umediriki wakati huo wa swala ya isha, basi pia huo ndio wakati wa swala ya magharibi kwa mtu mwenye udhuru. Hili jambo wanawake wangapi hawalijui? Wengi sana. Tuwapelekee, Peleke nyumbani hii.